Ni za saizi. Leo ni siku njema sana ambapo nimeona tuzungumzie mambo mawili matatu kwa lengo la kukumbushana, kujengana uwezo hasa katika afya ya uzazi. Leo nataka tuzungumzie kitu kinachoitwa ectopic pregnancy au mimba inayotunga nje ya mfuko wa kizazi. Kwa kawaida mimba inatakiwa itungwe ndani ya mji wa kizazi au uterus, katika mji wa mimba, lakini zipo nyakati fulani fulani mwanamke anaweza akapata hali isiyokuwa ya kawaida ya mimba kutunga nje ya mji wa mimba. Hiyo ndio tunaita ectopic pregnancy. Sasa kitaalamu tunaweza kusema kwamba mimba hiyo inasababishwa na ugonjwa wote ule ambao unaweza kuvuruga mirija ya uzazi au mirija ambapo mayai ya uzazi yanapita. Hiyo inaweza kusababisha mama mimba ikatungwa nje ya kizazi. Sasa kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikasababisha mwanamke mimba yake ikatunga nje ya kizazi. Sababu hizo ni zipi? Sababu hizo ni magonjwa kama ambavyo tumesema, maambukizi ya mirija ya uzazi. Haya yanaweza kusababisha mimba ikatungwa nje ya kizazi. Kwa sababu gani? Yai linaweza likatoka katika kiwanda cha mayai kaingia katika mirija ile ya fallopian tubes, kwa maana ya kuanza kumove au kutembea mpaka kufikia katika mji wa uzazi. Sasa kwa bahati mbaya ile mirija kama imepata maambukizo au maambukizi ya ugonjwa mbalimbali, lile yai linaweza likashindwa kufika katika mji wa mimba, likakwama katikati ya zile fallopian tubes au mirija ya uzazi. Kwa hivyo mbegu ya kiume inaweza ikapenya na ikapita na ikaikuta yai likiwa katikati ya mirija ya uzazi na mimba ikatungwa pale. Sasa hapo ndipo mimba inaweza ikadevelop na baadaye ikamletea matatizo mama husika. Lakini kuna magonjwa mengine kama PID, pelvic inflammatory diseases. Haya ni magonjwa pia ambayo yanaweza kupelekea mimba ikatungwa nje ya mji wa uzazi. Magonjwa haya yanaweza kusababisha makovu au vidonda ndani ya mirija ya mayai na hivyo pia kusababisha sababu ile ile ya yai kushindwa kutembea na kufikia katika mji wa mimba. Kwa hiyo yai linapotoka kwenye kiwanda cha mayai pale ovaries kaingia kwenye fallopian tube kwa maana ya mirija ya uzazi, basi linashindwa kunyumbulika kutembea mpaka kufikia mji wa mimba. Kwa hiyo mbegu ya kiume ikilikuta kule, mimba inatungwa pale na baadaye kuleta shida ya mimba kutungia nje ya mfuko wa uzazi. Lakini zipo sababu zingine kama historia ya mama kupata mimba ya iliyotungwa nje ya mfuko wa uzazi katika kipindi kilichopita. Hii pia inaweza kujirudia kwa mara ya pili kulingana na sababu zile zile ambazo zilisababisha mwanzo, zinaweza zikawepo hata katika wakati mwingine. Lakini kuna wale kina mama wanaovuta shisha, wanaovuta sigara. Sigara zina kemikali ambazo zina athari nyingi sana ambazo zinaweza zikapelekea zikaleta matokeo ya mimba kutungwa nje ya mfuko wa kizazi. Sasa tuangalie ni dalili gani ambazo mama akizipata anaweza akajua au akahisi kwamba ana changamoto hiyo ya mimba kutungwa nje ya mfuko wa kizazi. Zipo dalili nyingi, lakini dalili mahususi kabisa ni hizi zifuatazo. Maumivu makali ya upande mmoja wa tumbo, sasa chini ya kitovu. Mama anapopata maumivu haya pia ni dalili ambayo kuu kabisa inaweza kuwa ni sababu ya mimba iliyotungwa nje ya mfuko wa kizazi. Lakini kutokwa na damu nyingi ukeni, na damu hii inaweza kuwa nyekundu au nyeusi, yani damu iliyokaa muda mrefu sana. Unaona bana, hii pia ni dalili ya kuwepo kwa mimba iliyotungwa nje ya mfuko wa kizazi. Lakini kwa sababu hizi damu zinatoka ni nyingi sana, inaweza kuambatana na dalili zifuatazo, mfano kama kizunguzungu, uchovu wa mwili, lakini na mapigo ya moyo kwenda haraka. Sasa endapo hii mimba iliyotungwa nje ya mfuko wa kizazi itapasuka, itapelekea kuvuja kwa damu nyingi sana, na hapo kuna hatari ya mama kupoteza maisha. Na ndio maana tunasema mama ambaye ana dalili hizi, ambaye anahisiwa kwamba yamkini ana mimba ambayo imetungwa nje ya mfuko wa kizazi, ni vizuri akawasiliana na madaktari au wataalamu wa afya Ambao wataweza kumshauri kufika hospitalini na atashughulikiwa katika mfumo wa dharura. Kwa hivyo ni vizuri sana tukawa na mawasiliano ya karibu na madaktari tunapokuwa wajawazito, ili kusudi muweze kupata elimu na msaada pale ambapo inahitajika kwa wakati. Kwa leo niishie hapo, niwakaribishe kwa maswali. Kama kuna mtu ana swali lake anataka kunimuelezea au nifafanue zaidi, au kama kuna kitu nisijakiweka sawa, basi tukutane kwenye comment hapo chini, then mambo yataenda sawa sawa. Naitwa Dr. Festo, babu yako. Karibu.